Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi? Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G. Tulisema sana, tukabonga sana, lakini leo msafara kama unauona, tunaanza hatua moja moja kwenda kuwaonesha watu ambao watakaoburudisha vya kutosha hapa nyumbani. Na wakaja wakaona sio vema kufanya sherehe iwe kinyonge zaidi, wakachukua wataalamu wakongwe wa mziki hapa nyumbani, sio watu wengine. Tunakwenda hatua kwa hatua, tunaanza na Bana Ponga. Baada ya hapo uje ufahamu kina nani hao wanafuatia. Twende walete kwa waone. Tuko kwa Bana Ponga hapa, tunakuja kumuona kikosi kizima, sio Polo wapo sio FOLLOW BUGATTI na timu nzima. Tunakuja kubonga nao tuweze kujua mengi zaidi. Hao ndio watu ambao watakaoburudisha. Bana, wanakuambia kuwa
Mwanangu nyie mmekuja kuvamia kituo naona. So poa, mbona mwanangu hivyo? Hatuambizani mzee?
sio mwanangu, tulia tulia tulia, kama kawaida, kama kawa tuingie.
Kama kawa.
Mimi na mimi acha niwasimamie.
Nikimwonaga mwamba huyo hapa naogopa sana. Naogopa sana. Huyo hapa na mudu. Salama, salama, una mudu.
Wa kiongozi kiti hicho.
Huyu hapa na mudu huyu. Lakini huyu bwana yeye anamuogopa. La mimi sikai, kaa tu, kaa tu.
Bosi ndio hapa bosi.
Kaa.
Nanili kuna mtu namtafuta hapa.
Una mudu nani wewe?
Mwanangu kuza shepu pale.
Bwana,
Kuza shepu hapa.
ukisikia wanamuziki wa hapa nyumbani, hawa ndio wanamuziki wakubwa na ambao washafanya
Huyu ndo atakuza shepu. Anakuza shepu hapa.
Baba wapi hivyo?
show za kimataifa. Ukisikia show za kimataifa ni hao ambao washajaza maukumbi kutoka Nyarugusu mpaka nje ya Nyarugusu, ukienda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sehemu yao ipo kwa show kubwa ambayo waliyofanya. Ukitoka Jamhuri kule nenda Bujumbura, Burundi pale walifanya kazi kubwa sana, maukumbi mengi walijaza kule beach kule. Ni wasanii wakubwa, tukaona sio vema kinyonge zaidi, tunakuja kuwatembelea kupatia kadi kuhusiana na kazi kubwa ambayo itakuja kufanyika hapo kesho.
Kipindi unasambaza kadi na mimi nakaa kwanza hapo ulipokuwa.
Bana punga, bana punga.
Bana, angalia faster. Inakuwaje bro?
Sana kaka.
Bana, neno moja kwa hiyo siku ambao wanakuja kualika watu, wanakuja kualika kuhusiana na uzinduzi ambao watakaofanya, itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 5.
Unajua mimi tukio kama hizi nazipenda sana kwa sababu na wanajeshi wangu ambao wanajua kupambana vita. Kwa kuna muda nikipata tukio kama hizo waga nasikia sana kuenjoy. Kwa walete tu twende tukashuhudie mchezo, ni kitu kizuri.
Bwana wewe, tulizoea kufanya maukumbi yale makubwa makubwa sana, unafunika. Je, haka ukumbi kadogo umechukua hapo utakuja kuonesha vitu gani watu?
Kwa watu wakiniona si ndio raha, lakini kwa nataka wanione wajue nimefika, pia nikwambia na wanajeshi ambao najua wanajua kupambana vita. Kwa kuna muda mwingine mimi sitopambana sana.
Tarudi kwako. Lakini atakuwepo.
Ah, huwezi kosa sasa nakosaje?
Sasa tutashikaje picha sasa? Tunamwacha mara moja moja. Inakuwaje bana?
Ah, wanangu, so pombe.
Da, kama kawa bro.
Bana, kama mwaliko umefika hivi, tuambie tarehe hiyo hapo tarehe 17 Manyema atakuweje?
Da, Manyema watakuwepo.
Neno moja tu kwa mashabiki wa
Ya, kikubwa wasubiri siku hiyo wataona kitu ambacho tutakachokifanya. Ya.
haya bana. Walete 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 walete.
Walete waje kwa muuni, walete walete walete.
Bana.
Siku zote waga naongea kitu kimoja. Wauni wangu mniachie nao, au mimi naluka nao naishi nao.
Tarehe 17 unaruka nao kivipi?
Bana, sio mpaka kurudi mwanangu kuruka nao.
Mike hii hapa.
Hapo so ile sigeri tena ile moja, tunazo nyingi za kushanto.
Makavu tu.
Umeshasikia mwanangu?
Twende.
Kuna hii hapa ambayo tunaruka nayo. Sikia. Usiniite kangaru, mimi sio mbuzi eti niwe na dogozu.
Wacha.
Mapenzi yenu toto tu, fanyeni fanyalo, msinijie juu juu. Sikia, ninavyokuona kama mtoto wa jana, unavyoishi maisha yale kiza na kiki zako za masela, navuta bangi ushawahi kuni. Hapa tunaruka nao.
Kunjia.
Tunaruka nao.
Itakuwa tarehe ngapi hiyo?
Mwanangu wewe mwenyewe ongea ongea, so mimi nikiongea sana naweza nikaja kuchapia bure kwa maana mswai city, kwa maana msela hapo nitakuwa naoniwa kushato. Kwa maana ndo tunaruka na ile nyingine hata mani ex wangu wote mnaifahamu inapanda leo tukutane mtandaoni huko.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ulisema uwezi kutoka na nani?
Mimi nimeshasahau kwa maana ilikuwa freestyle.
Uwezi kutoka na wewe.
Ilikuwa freestyle.
Siku hizi unaroga sana wewe dogo.
Amna, ilikuwa freestyle, labda kusikiliza tena nilipopita.
Lakini ni songi kali.
Bana, kuna mtu ambaye nilisema atakuwa wa mwisho kuongea namfuata.
Unamfuata. Kuna mwingine hajaongea.
Bado mwamba huyo hapa. Kaka, inakuwaje?
Shwari blaza mzima.
Kinyonge sana.
Mwanangu anaona ameamua.
Kwa nini utofauti wa studio na location na nyumbani unakuwepo?
Utofauti si ni kazi, kuna kazi na maisha ya tofauti na kazi.
Au kwa sababu tumekupambania tu ghafla nyumbani unakuwa mnyonge sana?
Kunifumania?
Tunakufumania maskani yako umetulia tu.
Sasa kwani
Ah, kufumaniwa sio mpaka na mke wa mtu.
mimi nifikiri vibaya.
Hata nyumbani tumekuja bila taarifa
Kwani wewe umeanzia
Wewe ukisema kufumania unasema mke wa mtu, mtoto wa mtu.
unafumaniwa. Ah, tumekufumania nyumbani umekaa, hauna yani unaona ratiba yetu ya ujio wetu sio tunakuta tuko fumunua ya tunakuta tunatulia.
Kama nilikuwa napiga vitu vyangu utajuaje?
Si hapo sasa. Mbona kinyonge sana? Waambie wana tarehe 17 itakuwaje?
Umekuja kunitoa kwenye Tarehe 17 tukutane kwa bloko pale. Tunasema Dodoli. Tarehe 17 mwezi wa 5 nikizani tutakuwepo pale mida saa ngapi? Labda vijana waambie hapo kama saa 8, kuanzia saa 8.
saa 8 hapo sana tunaanza kuruka.
Saa 8 tunaweza kuruka, kuanzia saa 8 tunaweza kuruka mpaka majogoo seti. Mpaka majogoo, mpaka tunaamka tena. Tena tunaamka kwenye mziki bro. Kama wewe ni mlevi njoo pale.
Ila kikubwa uje kwanza umeshiba. Uje umeshiba, ingawaje pale kutakuwepo msosi, uje kwanza umeshiba kwa maana pale tunaruka mwanangu asoluka mpige ba pige ba, acha baria tunabaruka nao.
Uje umeshiba. Ukisema eti pigie kofi.
Kubwa la babake, zingatia kushiba na kupendeza.
Ndio hivyo. Hongera mkula hapo.
Haya bana.
Nikinua simu mpya nitamalizia.
Mishi inakuwaje?
Fresh.
Na wewe utakuwepo.
Mimi tena kama kawaida yangu lazima niwe.
Lakini unapunguza kidogo kidogo, unakuwa na choto, unashika shuka picha nini, inakuwa inapendeza.
Sidhani kama itawezekana.
Sasa unakuwa unanitisha mpaka nashindwa hata kushika naye picha bana. Mara moja moja unaonyesha upo, umefika ndipo nyumbani nafikiri cha haupo.
Uhakika. Huo ni uhakika, alafu nilikuwa nipo mazoezi unajua tena.
Haya bana. Sio tuambie wewe kama wewe, hii movie ambayo inaitwaje? School Game.
School game.
Unaionaje, itakuwaje? Labda kidogo kwa uchache unaweza kaigusia hii movie.
Unajua cha kwanza mtu mbele ya kujua kitu kizuri kwanza anaangalia na title anapokwenda. Kwa nadhani title haiwezi kawa mbovu afu movie ndio ikawa nzuri. Lazima kila kitu kinatokea kizuri kufuatana na jinsi unavyokisikia na kukielewa mwenyewe. Kwa upande wangu sina cha kuzungumza sana. Na mimi ningeomba kwanza tarehe 17 ndo nakaribisha watu wangu. Wadau wangu waje pale turuke wote. Tucheke afu mwisho wa siku wataambiwa pale subscribe channel ya majamaa ili wajue wanaishije nao kwa ajili ya movie.
Bana asante. Bana, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea kwa sikia leo. Bali nitakwambia tu wao ujionee.
Na bado hujaongea na watu wenyewe
Wahusika bado lazima watabonga na wenyewe.
Alafu na kauli moja nataka niongee na watu. Unajua mimi na mitandao mikubwa. Kwa labda watakuwa ni wagumu sana kupata mitandao yao nini. Mimi nitaunganishia kwangu ili wapate kiurahisi.
Haya bana.
Mimi natisha.
Bana, tulizoea kuona show za kibabe zaidi akifanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule, akaja akafanya Burundi, lakini sasa leo amerudia tena nyumbani. Si mwingine ni Full BUGATTI na timu nzima. Sasa hivi washakuwa wanyama wengi sana. Nikianza kusema mmoja hapa uchawi.
Sasa hivi uchawi mwingi, uchawi. Yaani tukisema tupost hapa kazi inaenda. Kuna TV ya tunavisia waga tuposti nyimbo kwa nyimbo, maana tunaposti leo kesho hamna. Tunaposti ngoma moja mkizima, yaani mtafute kwanza, mtaumia vichwa mbele ya kuzima hizo ngoma.
Ili kupindua ngoma moja inabidi hapo umeshaacha vibao kama visaba hivi.
Mkizima tena tunawaachia nyingine. Yaani mtaachia nyimbo 100, si ni moja tu.
Na bado itakuwa inagongwa kwa kuelekea.
Tena kuizima tena tunaachia nyingine. Na hivi tunapaka tukiachia nyingine blaza,
Kwa hivyo watu wakae mkao kuu. Ndio maana nasema hivi, ili tamasha itakuwa vizuri zaidi kwa maana tutakuwa tumeshaachia bonge la jiwe.
tumeshaachia bonge la kwanza X Polex tutakuwa shaisha.
Ha, umeshaona Polex itakuwa kwa maana leo inapanda Polex singeli ya kwangu mimi.
Sana leo majira ya saa 4 usiku. Ile nyimbo ya mkizani mnaijua.
So baada ya hapo kuna kuja bonge la jiwe la BUGATTI, la Fisi, afu nakuja la Kulunzima. Kwa nafikiri kwenye hizi tarehe zitafikia kipindi tumeshakuwa kwenye nili tena yenyewe, si umesoma hiyo ina porojo.
Nakwambia ukichelewa jitahidi basi, atakao jicho linauma chukua la kondoo.
Hata kama una hela we uza maharage, uza machenga uje.
Ukiona mguu chukua basi hata begia uweze kufika.
Hata kama ana hela uze maharage aje.
Hata kama ana maneno moja kwa sababu unaona hapa
Maana mimi nakwambia brother itakuwa ni hatari. Mimi sikudanganyi.
Ila mimi nachukulia kama piskali. Kama una dada yako pisi, yupo tayari vibe tu siku hiyo basi.
Ile wasio wale wetu wale watu wa siku wale hao watu wa mapiso tunajua wale wengine wetu
Yule kule chini
Ah, kuna mapisi, maplisi na mavipisi.
wale.
Hatuwataki.
Sasa utofautisha hapo, watofautishe kwanza hapo.
Ha?
Mapisi, mabeplisi na.
Wewe unakuja kujiita upo piskali kati una komwe kama spy mzee. Kuna piskali mwenye komwe kama la spy? Hayupo. Mimi natafuta pisi pisi kweli. Umeshaelewa pisi ya kwenda. Sio eti kisa umejua mafuta na wewe umeshaanza kujiita sijui brand. Brand kwenye mafuta mkorogo.
Wewe sawa, wewe unataka pigana.
Haipo. Mimi nahitaji sikiliza.
Unataka hapo sasa.
Mimi natafuta sikiliza.
Kwani
Mimi natafuta tu wale madada ambao nitakao vaibuka nao hapo na ruka nao. Ndio siku utajua kama na rap mzee siku hiyo na ngoma ya hip hop pamoja na Full BUGATTI. Utasikia siku hiyo tunaruka nao ni bonge la trap. Hapo ndo utasikia michano kama Khaligraph Johnson ipo. Unajua tupo siku.
Haya, tuambie koma ipi sasa bado kuzungumzia hiyo.
Yaani sio kome la spy.
wewe unaongea wewe janti Ah, sio kuongelea mtu hapa sasa janti wewe.
Usikia?
Wewe janti wewe.
Mwacha wachana, anafanya hip hop, anafanya muziki.
Hamna, so vijana sasa hapa tu kwenye kupromotion na kupromote na nini kazi ya watu. Sasa hapa mambo ya watu waanze kufuatilia vitu vingine na tunafuatilia.
Haya bana, una neno la kuongea?
Mimi niseme asante kwa Bana Punga Family. Kikweli wameshow love kubwa sana. Yeah, wameshow love kama walivyosema watakuwepo, watakiwasha pale. Wewe nani ukose? Mcheki crew nzima itakuwepo pale. So fanya maajabu, fanya maajabu, sikio itakuwa ni ajabu sana.
Alafu pale ameshajenga hadi juu ameshatia.
Yeah.
Kuna mvua ikinyesha tunakaa mle.
Ushajenga.
Haiwezekani.
Si unajua tena vibanda.
Umeshaelewa, ndio maana tujatokea siku ile. Kwa hiyo mashabiki zetu watatulia razi. Ila ipo serious kwa wenzetu hapa.
Ipo serious tunachomoka. Sasa Alexander TV kule kidogo tuliboa kwa sababu gani bro?
Umeshaelewa? Kwa hiyo nafikiri njooni tu muone utakavyoruka na nyie.
Uwanjani kwa kuangalia zingatia, alafu cha pili kunanyesha mvua tunapigwa na mvua bure.
Kama ndo bado hujaeneza hela yako, anza kuchagiza kidogo kidogo, kama una mabesti pigia simu mwanangu nakosa ya bando, tuma nini?
Tarehe 17.
Tuma hata kidogo ya bando. Ile dala 5 unahifadhi, dala 5 unahifadhi. Pale tunalewa na mziki so pombe.
Hiyo mnapendeza lakini.
Haya bana. Kikubwa tu baki hapo hapo stock. Unajua tunakwenda wapi? Sitaki umbea wewe. Sub, like, comment uje tunakwenda wapi. Baada ya hapa tunakwenda wapi? Mwingine mkali wa Kempo. Bwana twenzetu. Bwana asante kwa muda wenu.
Pamoja sana.
Pamoja sana. Bwana.
Karibuni tena kwa muda wenu.
Haya. Ah, mwanangu shika picha, shika picha. Unajua huyu hapa leo nimepewa ofa leo sija.
Mwanangu, unajua siku nashikashika. Amni waga sipendi shika.
Ah, basi basi. Ah, watu wakubwa nyie. Bwana safari bado ipo mchaka mchaka, kama unaona msafara unachomoka hado hado tunakwenda. Nataka tufike sehemu nyingine. Ukitaka kujua nani ambaye anafuatia, tulie hapo hapo. Okay, usiwe na haraka bwana. Baki hapo hapo ufahamu anafuatia nani. Asante. Twende bwana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.